Nimeona Sudi akisema ati kama ni yeye angeandikwa angeua watoto. Siue mama yako, umbwa wewe, takataka. You are killers. You are, sipeleke mtoto kotini, sipeleke mtu kotini. Naona jana anashambulia ati mpaka na mapasta. There is nowhere kotini kuna murder na kuna life. Jaji ndiye ataamua hii kesi, sio nyinyi mtaamua mkidnap. Ukiona mnaongea hivi mnajua. Ukiona mnaongea hivi mnajua kule watoto wanaenda. Don't bring nonsense.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Sasa wewe vile nilikuwa nakwambia, ukikuja Mount Kenya, mimi ndio nimesimamia makanisa yote hapo.
Aha.
Ukikuja hapo, washirika tuko nao.
Ehe.
Kwa hivyo niamini,
Uko na wengi.
Niko na wengi sana.
Sasa nikuulize.
Wacha vile unapea wengine pesa wanakataa.
Aha.
Niamini mimi, nipe pesa zako, hata kama ni milioni 2, milioni 3 ama milioni 20, nitakuletea washirika na 2027 Mount Kenya nitakutafutia kura.
Aha. Aha. Ehe. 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 Aha. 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 Na mimi unajua hii Mount Kenya hii unajua sasa ni kujaribu kupenya penya. Na vile wewe umekuja mimi naona wewe ni mtu ya mpango.
Mimi ni prophet pastor na mimi niko na kipawa na hata naona 2027 utapita wote, utapita wote.
Wewe ni mtu naona uko na plan. Na vile vile hiyo umekuonyeshwa hivyo.
Tayari nimeshaonyeshwa na mbingu zimefunguliwa na utakuwa kiongozi.
Ehe. Ehe. Sasa unataka kusema hata mtu hii ya cartoon haitaniweza?
Hiyo mtu ya katuni hakuna mahali hii ati Kasongo, hii mtu ya Kasongo wachana nayo.
Na hii mtu inaniita Kasongo hii hakuna vile watawezana na mimi. Aha. Aha.
Uko na ngapi?
Sasa wewe fanya namna hii. Wewe enda organize kwanza kwa kanisa. Umesema uko na kanisa kubwa.
Niko na kanisa kubwa sana na washirika wengi na tulianza last year, lakini already tuko na watu wengi sana.
Basi. Aha. Aha.
Already tuko na
Ah, very nice. Sasa hiyo wewe usikuwe na wasiwasi. Wewe organize mimi pale nikuje, lakini sasa sitakupatia pesa kukuwa na media. Sasa mimi nitakupatia chini ya maji, alafu sasa wewe 2027 ujue vile utanipanga. Hii washirika yote, uko na washirika wangapi?
Mimi niko na washirika takriban 56, 56 na tayari kila Jumapili lazima kukuwe na mgeni.
56,000 hao ni watu wazuri.
Kwa hivyo by 2027 tutakuwa zaidi ya 100.
56,000. 100,000.
100. Sasa tuko 56, 56.
56 people.
By 2027 tutakuwa zaidi ya 100. Wewe niachie ile kitu, niachie ile kitu.
Watu mia moja. Watu 100 ndio unaniitishia milioni 20. Wewe kichwa yako inafanya kazi vizuri?
Kuna wabunge na MCA wanapita na kura 100.
My friend, wewe hapana. Sasa wewe umekuja umebook appointment, mimi nikakubali. Alafu unakuja kuniambia tu uko na watu 56. Mimi nadhani uko na plan, alafu unakuja hakuna.
Unataka kura ya Mount Kenya ama hutaki?
Sasa watu 56 hao ni kina, hiyo ni familia yako, wewe, bibi yako, watoto na cousins yake.
Si unajua ulikuza mlima?
Ah, kuna kitu kama hiyo.
Si unajua ulikuza mlima?
Wewe toka hapa. Wewe my friend, wewe nenda zako. Hatuwezi kufanya kazi namna hiyo. Sasa wewe unataka kuniambia kitu gani? Watu 56 nitolee milioni 20?
What type of plane?
My friend, hapana.
Sasa umeruka story.
Wewe enda tafuta mtu mwingine ya kukon kule.
Nipe hata ya chai basi. Nipe 50 hapo.
Hakuna 50 ya nini? Wewe my friend, enda vile ulikuja. Na umenipotezea muda mingi sana. Hii asubuhi nilikuwa nataka kumeet na watu wengine. Sasa hizi ndio hiyo umeanza kuleta.
Kuna
Wewe umeniharibia siku my friend.
wanasiasa wengi wanataka support ya Mount Kenya na wewe unaleta shida.
Hakuna. Sasa watu 56 hao ni kina nani?
Ah, kwenda kabisa.
Mimi natafuta watu hata wamepitisha watu 500. Wewe unakuja na watu 100. Hata hawajafika. Hey, my friend, hata hawajafika 100%.
God have mercy upon us.
Huyu ni mtu namna gani huyu? Mimi natafuta mtu anaweza kunisaidia, wewe unakuja kuanza kuniletea watu 56. No. Na vile vile nisiwahi kuona umekuja hapa. Tunaelewana? Utafute mtu mwingine ya kwenda kukon kule. Hii ni maneno gani?
Sasa mtu ulipiga magoti kwangu mimi nikakuombea, leo hii umekuwa mkubwa, nije nipige magoti kwako mimi? Ai, what? Hiyo haiwezekani. Na mimi sina shida na wewe kuwa mkubwa, si umenikuta? Hawa wote wamenikuta nikiwa kwa platform. Wote hawa wakubwa wako saizi wamenikuta kwa platform. Nilianza kuhubiri na Moi. Nilianza kuhubiri na Moi. Nikahubiri na Moi, nikahubiri na Kibaki. Kibaki nimeenda kwake mara mbili. Nilipelekwa na mheshimiwa nani yule alikuwa hapa.
Uhuru nimekuwa naye. Nilienda kwao, niliitwa na Mama Ngina kutoka Mombasa. I'm James Maina. Nikaenda mpaka Gatundu. Nikaomba, nikamwambia mama yake hataingia round hii lakini ataingia hiyo ingine. Nikaenda. I thank God for Uhuru. Hata kama ulisema ni mlevi, heri Uhuru mara 100. Nasema heri Uhuru mara 100. Take me where you want to take me. Kiwanja hii ilipoanza kuchukuliwa, Uhuru aliposikia alipiga simu moja tu. Kiwanja ile ya Jesus ile iko pale inaitwa nini? Ile Sonko alipigia rais simu. Jesus what? Hapo panali nyuma. Eh? Eh? Ni Winners. Wakati Sonko alienda hapo, hata kama Sonko ni wasimu, ana kauzuri yake. Alipoenda hapo Sonko alipigia rais simu. Akamwambia hii ni kanisa. Sasa wanasema barabara inapitia hapa. Tangu siku hiyo hiyo kesi iliisha. Sasa leo hii nyinyi wakubwa msikie hii si kanisa, na mumekuwako hii kanisa ikiwako. Mumekuwako hii kanisa ikiweko. Sasa leo mna vote no. Basi mvote, kesho muje mchukue, mimi sina shida. Nitailiwa 72, nitaenda tu mbinguni nikiwa uchi. Lakini saa zingine Uhuru aliposikia hii kiwanja ina shida, alipiga simu moja tu, ilikuwa ikatwe hapa, sijui mbele kuna nini. Mimi nilikuwa hapo, simu ikalia, wakaongea wakaongea, nikaona wamechukua vitu zao wakaenda, hawakurudi. Leo hii mko kwa ukubwa, hii si klabu, si klabu hii, ni nyumba ya Mungu. Huyo Mungu mnaombaga ndio mwenye hii, haijaandikwa Maina hii. Hiyo Mungu mnaombaga ndio hii. Na mumekuja mkapiga magoti hapa hapa. Sasa leo mmekuwa wakubwa. You want to challenge my God? Wait and see. I swear before God, you'll see. Nitawakatakata. I'll send nuclear. Itawa split. Huyu Mungu wangu kabla niondoke. Mimi hata nikaondoka leo, kutabaki historia. Kenya mtu aitoka jela, watu watakuwa akipita wanasema unajua ule apostle ndiye alikuwa hii kiwanja ilichukuliwa. Unajua, kila mtu akipita hapa, hata watoto wadogo. Saa zingine mimi husikia naumia sana. Nakasirika kabisa. Mungu akinipatia dakika 5, nitawafungulia maji muende na maji, ama nifungulie moto mchomeke. Mimi nikae juu ya miti mchomeke kabisa. Kwa nini watu hawezi kuheshimu Mungu? Hata kama mimi si msomi, basi angalia ile kazi mimi nimefanya Kenya. Nimeenda crusade Kenya yote. Sababu siongei Kizungu, sasa mimi si mtu. Sababu sikuji kupiga magoti kwa meza zenyu. Nitapigaje magoti? Mlipiga magoti kwangu mimi, nipiga magoti kwenyu. What? Ai. Kwani ni kioski yangu? Vujeni leo leo. Just take it. Take it. Take it.
Mr. President, there are rumors or claims that the vaccination process of the farmers' cattle around Kenya is facing a lot of challenge.
Aha. My friend, my friend, listen. You know, hii maneno ya vaccination, sio kama tunaelewana.
Kasongo yeye.
Hii maneno ya vaccination, hata nyinyi mko na mchezo.
Okay.
Sio kama tunaelewana. Ati sasa hii Kenya hii mahali tumefika, ati sasa tunaanza kuongelelea maneno ya mnyambo. Nyinyi mnaona kama hii Kenya tuko sawa kweli? Mimi naambia wale wanapinga hii maneno ya vaccination hii, mimi nataka niwaeleze my friends, hiyo ni ndoto ya mchana. Mtafute Kenya ingine ya kwenda kutisha watu. Vile vile nyinyi mnajua hii Kenya, wakati tulikuwa tunapanga hii maneno ya vaccine, tulikwanza tukafanya benchmarking, tukaenda kule kule kwa Khalwale kule, tukaona vita vile inapigana ya hizi ng'ombe za ndume, hizi bulls, inaitwa bull fighting. Wewe unajua hiyo?
Kasongo mbona
Unaelewa hiyo? Sasa sisi tukaenda pale tukaangalia. Sasa tukasema namna hii, hizi ndume ili tuweze kualika wageni wale watatoka nchi za Marekani, watoke kule France, watoke China, wakuje kuona hizi ng'ombe zikipigana, lazima zikuwe na nguvu ya kutosha. Na vile vile tukatenga pesa ya kutosha ili Tuweze kutengeneza stadium kubwa hapa pale Kakamega ya kuweza kufanya hiyo bullfighting pale. Tukafanya hiyo mpango na tayari iko mpango ambayo inaendelea. Tutajenga stadium kubwa pale. Vile vile tukarudi tukaangalia hata wale ambao wanafanya cattle rustling kule Bonde la Ufa. Wewe unajua hii chanjo imekuja mpaka iko na DNA ya Chuck Norris. Iko na DNA ya Arnold Schwarzenegger. Wewe unaelewa? Wewe ukienda kuiba hiyo ng'ombe inakupiga kama kitu kingine. Hivi kama tunaelewana? Alafu mtu wako na kichwa timamu anakuja anaanza kupinga kitu kama hii. Nyinyi mniambie my friends. Hata kama ni nini. Vile vile tukarudi tukaangalia vile hao wasichana ambao wako kwa mtandao hawa ambao wanashinda wakituambia sijui mimi bride price yangu ni hii. Sisi nataka tukwambie hii chanjo hii itafanya mpaka hizi ng'ombe ambazo wanapelekwa kwa dowry pale zikuwe mpaka zinajiongea. Ni kweli si kweli? Nyinyi mnanielewa? Sasa wewe uko na kichwa timamu. Wewe unaenda kupinga kitu kama hiyo kweli wewe nani? Hata ukiangalia wewe.
Mbona wewe?
Sisi tunataka tufanye ile kitu ambaye hata hii maneno ya bride price itakuwa rahisi kwa kila kijana pale. Ati ng'ombe inaenda inaongea inasema kama itakaa hapa ama itakaa pale. Kwa sababu tumekuwa na cases ati wewe unapeleka bride price alafu inarudi inatoroka. Mimi nakwambia my friend, kwa serikali yangu hakuna kitu kama hiyo itafanyika. Nyinyi mnanielewa? Sasa tutakuwa na ng'ombe ambazo ziko willing kukaa kule ambako zimepelekwa. Sasa wewe na ng'ombe imesema, wewe unataka namna gani? Tunaelewana? Vile vile sisi tulikubaliana ya kwamba vile hizi ng'ombe ziko na vile tutaweka hii chanjo iko vile zikianza kutoa maziwa mwaka ujao tutakuwa tunafanya festival ya maziwa pale State House. Nyinyi mnanielewa? Sasa hii maziwa nyinyi mnadhani itatoka wapi kama mnaanza kupinga hii maneno ya nini? Nyinyi mkiangalia. Tuko pamoja? Sasa tuache hii mambo mingi hapa na pale my friends, tuende mbele, tusongeshe Kenya mbele na tugange yajayo. Maneno ya chanjo hiyo tukubali, kwa sababu hiyo lazima tufanye mambo mzuri. Sijui kama tunaelewana.
Mr. President, there are claims that Bill Gates and is working close with you is not a good look.
No, Bill Gates ile maneno tulikuwa na yeye ni maneno ya kutengeneza kwa mpaka ya Kenya. Tukuwe na gates za kutosha, wale wanakuja wanalipishwa bills. Sasa ndio hiyo maneno mnasikia ya Bill Gates pale, wale wanaendeza hiyo propaganda yote. Sasa tutajua ni namna gani. Sijui kama tunaelewana. Hakuna mambo ingine pale, tutapeleka hii Kenya mbele pamoja. Tunaelewana?
Tumekubaliana ya kwamba tunaongeza pesa bilioni 4 ingine ya sasa tumeweka pesa ya